Ndoto ni moja ya mada zenye mkanganyiko sana na mitazamo tofauti tofauti duniani. Wengine huamini ndoto ni matukio halisi ambayo yaliwahi kutokea au yatakayokuja kutokea, na wengine huamini ndoto ni taswira za matukio ya mchana katika shughuli za mtu. Lakini kisa hiki kitatupa mtazamo tofauti wa ndoto, kwani mpiganaji mmoja wa mchezo wa masumbwi aliota ndoto fulani iliyompa hofu kubwa. Hata alipowaeleza watu wa karibu akiwemo mchungaji, walimwambia ni ndoto tu. Lakini tukio lililokuja kutokea, ni heri wangeipa umakini ndoto ile. Tafadhali subscribe channel hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika mwaka 1947 huko nchini Marekani, kulikuwa na mwanamasumbwi aliyekuwa anafanya vizuri sana aliyeitwa Ray Robinson aka Sugar Ray. Mpiganaji huyu alikuwa na pambano na mpiganaji mwingine aliyeitwa Jimmy Doyle. Pambano lililotakiwa kufanyika siku ya tarehe 24 Juni mwaka 1947. Lilikuwa ni pambano linalosubiriwa kwa hamu sana, lakini usiku mmoja Sugar Ray akiwa amelala akaota ndoto ya ajabu sana. Aliota mpinzani wake, yani Jimmy, amelala chini akiwa hajielewi, amepoteza fahamu kama mtu aliyekufa, huku yeye akipiga kelele akimwamsha bila ya mafanikio. Ray anadai ndoto hiyo ilikuwa halisi sana kiasi kwamba hata alipoamka alikuta bado anatweta na jasho likimtoka. Siku ya pambano ilikuwa inakaribia, lakini kila wakati alipokuwa akiwaza pambano hilo, alikuwa akiikumbuka ndoto yake na akipata hisia kwamba jambo baya linaweza kutokea. Ray akajaribu kuwashirikisha watu wa karibu mpaka mchungaji akaitwa, lakini wote wakamwambia aondoe hofu, kwani hiyo ni ndoto tu. Siku ya pambano ilipofika, pambano likaanza. Ulikuwa ni mpambano mgumu sana, lakini ilipofika raundi ya 8, Ray akampiga Jimmy knockout moja takatifu. Jimmy alianguka na kubamiza kichwa chini, wala hakuamka tena. Alikuwa hajitambui na wataalamu wa afya wakaja ili kumpa huduma ya kwanza. Walipoiona hali yake, ikabidi wamkimbize hospitali, lakini siku ya pili Jimmy alifariki dunia. Baada ya tukio hilo, Ray alielezea kile alichokiota kipindi cha nyuma, na watu wakasikitika kwamba hawakuichukulia serious ndoto yake, kwani ilionekana kama ni tambo za wapiganaji tu. Ray aliamua kutengeneza utaratibu wa wazazi wa Jimmy kupewa $50 kila mwezi kwa miaka 10. Hii inaaminika ni moja ya ndoto za kutisha kabisa katika historia ya masumbwi. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.